Ikiwa ni wiki moja imepita baada ya kufunguliwa kwa msimu wa korosho kwa mwaka 2016/17, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amevitaka vyama vya ushirika nchini kuzingatia maadili ya ushirika ili kumsaidia mkulima kunufaika na zao hilo badala ya viongozi kujinufaisha. Mwandishi wa Mwananchi Digital Haika Kimaro ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza mara baada ya kupokea taarifa ya mkoa wa Mtwara iliyotolewa na mkuu wa mkoa huo Halima Dendego, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema kuwa viongozi wa vyama vya ushirika wanapaswa kuzingatia misingi na maadili ya ushirika ili kumnufaisha mkulima anayetumia jasho lake katika kilimo, na hivyo amewataka kusoma alama za nyakati.
Vyama vya ushirika tunaomba sana, kama tunaweka vyama vya ushirika kwa misingi ya kuwasaidia wakulima, kwa misingi ya kuwasaidia wavuvi wetu, tufanye kazi kuwasaidia wakulima, kuwasaidia wavuvi wetu, na sio vyama vya ushirika vya kutunisha viongozi matumbo, lakini mkulima anaendelea kukauka. Wakati umebadilika. Upenda kusema neno moja, someni alama za nyakati.
Awali mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema katika kuhakikisha mkulima anapata pembejeo, serikali imefanikiwa kusambaza pembejeo kwa asilimia 150, jambo ambalo limefanya baadhi ya pembejeo kubaki katika maghala.
Hizo zilikuwa ni pembejeo za ruzuku, lakini kwa maamuzi thabiti ya serikali ya kujali wakulima wake, hata zile zilizoagizwa zije ziuzwe kwa bei ya kawaida, serikali iliamua ziuzwe kwa bei ya ruzuku. Kwa hiyo tani zote 9,989.1 ziliuzwa kwa ruzuku, na hata ukiona kwenye matumizi yetu bado tuna tani kama 507 ziko kwenye maghala yetu.
Lakini katika hili la pembejeo niseme, ndugu zangu, wale tunaotunza maghala, ule mtindo wetu wa mkono mkono sasa iwe basi. Kama tulicheza, tulicheza tulikotoka. Ngine hatutumbui kwa raha, hatutumbui kwa raha kabisa. Tunatumbua ili watu wakae sawa, tunatumbua pale inapobidi. Hatuenjoy sisi kwamba kila siku tuko kwenye maredio, tuko kwenye TV, tumetumbua, tumetumbua, tumetumbua.
Kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.